Siku chache zimepita mara baada ya bodi ya ligi TPLB kutoa adhabu kali kwa baadhi ya vilabu lakini pia na wachezaji kwa makosa mbalimbali yaliyojitokeza katika michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC, huku kosa ambalo lilikuwa kubwa na lililotazama kwa walio wengi ni mchezaji wa Cosmopolitan kufungiwa michezo 10 baada ya kumshika mwamuzi sehemu za siri. Mchezaji huyo amefunguka baada ya kuipokea adhabu hayo. Unaambiwa nyota wa Cosmopolitan Gilbert Boniface amesema kitendo cha kufungiwa michezo 10 na bodi ya ligi TPLB kutokana na kilichoelezwa kumshika sehemu za siri mwamuzi kimemvunja sana moyo, kwani hakutegemea angekutana na adhabu hiyo. Akizungumza, Gilbert amesema ameshangazwa na kiasi kikubwa na uamuzi uliochukuliwa juu yake kwa sababu hakufanya kilichoelezwa isipokuwa baada ya Ken Gold kupata penalty alimwambia tu mwamuzi achezeshe kwa haki mchezo huo. Alinukuliwa akisema, nimetafakari sana kwa nini mwamuzi aliandika katika ripoti yake nimefanya kitendo kama hicho, tena angalau angekuwa ni wa kike ila ni wa kiume, japokuwa simkumbuki jina ila anatokea Mwanza. Kwangu ni imeniuma ila sina budi kukubaliana nao, alisema mchezaji huyo. Star huyo ameongeza kufungiwa kwake kumemwathiri kisaikolojia kwa kiwango kikubwa, kwani miaka 10, michezo 10 ni mingi na mpira ni kazi yake anayoitegemea. Hivyo isitoshe pia imemharibia taswira yake kwa jamii inayomzunguka kutokana na kitendo hicho. Gilbert pia ametozwa faini ya shilingi 500,000 baada ya mchezo wa Championship waliopoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Ken Gold Oktoba 21 mwaka huu. Mchezo huo ulipigwa kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya. Mchezaji huyo amefunguka mara baada ya kuipokea adhabu hiyo kwa kitendo alichokifanya kwa kumshika mwamuzi sehemu za siri. Salia hapa hapa kwa mengi zaidi kuhusu michezo kubwa zaidi ni NBC Premier League, lakini pia na michezo ya hapo baadaye kwa maana ya CAF Champions League, mchezo itakayochezwa hivi karibuni. Salia hapa hapa kama bado hujasubscribe basi usisubscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na bye bye kwa wakati huu.